Akaniambia, mwana wa damu, unaona nini nyuma yako? Nikamwambia naona nyumba mzuri ambapo imejengwa. Akaniambia, kama unaona hiyo nyumba basi fungua mlango na uingie ndani. Nikaingia ndani. Kuingia ndani akanionyesha, akaniuliza unaona nini? Nikamwambia naona nyama ambapo imeoza na iko hapa chini na nyumba pia inanuka. Akaniambia basi panguza hii harufu yote na usitoe hiyo nyama. Nikamwambia Mungu haiwezekani, kwa juu hiyo nyama paka itoke. Akaniambia basi unaangalia nyumba mbele utaona mlango mwingine, fungua. Nikafungua tena hiyo nyumba, hiyo mlango, nikaingia ndani. Akaniuliza unaona nini? Nikamwambia Mungu, tena hapa naona tu nyama imeoza na harufu pia iko hapo kwa hii nyumba. Akaniambia basi punguza hii harufu nje yote itoke. Nikamwambia Mungu haiwezekani kutoa hii harufu tena. Akaniambia basi enda kwa hiyo nyumba ya tatu. Nikafungua tena. Akaniambia unaona nini? Nikamwambia Mungu, tena ni nyama iko hapa na hii nyumba inanuka. Akaniambia punguza, toa hii harufu yote na hiyo nyumba ibaki safi, lakini usitoe hiyo nyama. Nikamwambia haiwezekani Mungu, juu paka tutoe hii nyama itoke nje ndio basi hii harufu itatoka. Basi akaniambia toka ukuje kwa mlango hapa. Nikaenda kwa mlango. Akaniambia tazama mwana wa damu, hivi ndio vile dunia imekaa. Nyumba ya kwanza imesimamia mambo ya kupanga uzazi. Hii dunia imeingilia upanga uzazi na wanafanya vituko, wakizaa watoto wanajitoa kwa mimba. Iko vita kubwa kuzuia watu kuzaana hapa duniani. Hivyo basi imeniudhi na nimeamua sasa kukuja. Ambia hawa dunia wakitaka watoe hii harufu ni lazima watoe hii wawache mambo ya family planning. Watoe kabisa na wawache watoto wazae na generation iendelee. Na wakikwamia kuzuia watu kukuja dunia hii au watu waovu hao, basi mimi Mungu Mwenyezi nimeamua sasa hiyo harufu yenye unasikia ndiye itajaa mapua yao na watakufa. Tena watakufa kama kuku. Basi Mungu akaniambia enda kwa nyumba ya pili. Hiyo nyumba ya pili imesimamia mambo ya kuoana mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Mungu Mwenyezi akaniambia, mwana wa damu, tangu dunia ianze nilijua sababu ya kuzaa mwanaume na kuzaa mwanamke. Hivyo basi nilikuwa nataka juu watu waendelee kwa mpango zangu. Na dunia ya saa hii wamegeuka wakakataa kabisa na kuchukua mambo yote na kufunga. Kwa nini mwanaume anaoa mwanaume na kwa nini mwanamke anaoa mwanamke? Je, mimi nilikuwa mjinga kuomba mwanamke na kuumba mwanaume? Ama nilikuwa mpumbavu sana kufanya haya mambo? Hivyo basi nimekasirika. Na unaona nchi ambapo wanaifanya ni watu wanakufa. Na nasema kama na wakomando, wenye watakuamia hizo maneno bado pia watakufa hivyo. Kama wawezi kutoa watu katikati yao, hata wakifanya namna gani hao wafalme lazima wapige hii vita. Kiongozi yote ya nchi yake lazima ajitolee na hakikishe kwamba kitu kama hii hakuna kwa nchi yake na mambo ya family hakuna kwa mambo yake. Hizo mambo ya family na hiyo ni nyama hizo ambapo imeoza. Wakitoa harufu itabaki safi na watazidi kuishi. Na wakikataa hii harufu itazidi kuwaua. Mwana wa damu, enda kwa nyumba ya tatu. Hiyo nyumba ya tatu sasa imesimamia nyumba yangu, imesimamia kanisa langu, kanisa ambapo mwanao pekee alijitolea kama kafara ili ajenge, na akasema atajenga kwa siku 3. Leo hii kanisa yangu imeoza. Hao watu wamekuwa wafalme badala wakuwa watumwa. Hao watu wanajua hizi maneno yote, niliwatuma Roho Mtakatifu ili wawaambie na wasaidie kabisa, na wakakataa. Hivyo basi maneno ambapo wanakuwa wangemaliza mapema, singekuja na hasira yangu. Lakini leo hii nimesakuja na hasira. Niliamua kufunga siku ya Pasaka ili dunia mzima na mkarne kukani kuja itajua kwamba iko mwaka ingine ambapo Passover haikusherekewa juu ya maovu ya watu ya dunia hii. Waambie sasa, wao kazi yao wanafanya kazi ya kutafuta pesa kwa wafalme, wajane, na hizo pesa wasaidie hata maskini, wanajitayarisha nao na kuwa kama wafalme. Hivyo basi nimekasirika na hasa na nyumba yangu. Waambie hao watu wasipobadilisha na wakukue watumwa badala wakuwe wafalme, mimi na hasira yangu nitawamaliza wote. Juu mimi niko na uwezo ya kumaliza dunia na kuleta watu wangu wenye nimependa. Hivyo basi waambie hao watu leo hii kwamba wakukuwa wamejua wanakufa kwa nini. Walikuwa wanapigana na kitu yenye wajui. Na leo hii nimewaambia watoe hizi nyama tatu, na mimi Mungu Mwenyezi nitawaletea amani na nyumba yao itarudi itakuwa na baraka. Na hiyo ndiyo habari ya Mungu Mwenyezi.